Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Na sasa nimeshakaa na bibi yetu pamoja na binti yake Asma ili tuweze kuzungumza kwa kina zaidi juu ya maisha yao halisi wanayoishi, kwa sababu watu wamenipigia simu wakaniambia kuna mama mmoja anateseka sana na binti yake, kwa sababu huyo binti ni yatima, lakini pia huyo mama ambaye ndio bibi yetu hapa anaumwa, anasumbuliwa na maradhi tofauti tofauti, lakini ikiwemo la ulemavu, na hatujajua shida imetokea nini mpaka anashindwa kutembea, na inaonekana ni mguu mmoja ndio unampa shida, lakini pia naona jicho lake moja haliko sawa. Sidhani kama kuna jicho pale, lakini tutakwenda kujua mengi zaidi kutoka kwake. Mama, habari za sasa hivi?
Salama za leo.
Salama, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Salama bwana, hongera. Kwenu huku kuna upepo mzuri, hali ya baridi, mazingira mazuri sana.
Waacha wetu. Kwa hiyo tukuuzie kiwanja.
Sawa tu kama mnauza.
Haya, tutakutafutia.
Eti, eh? Vipi lakini maisha kwa ujumla?
Mimi maisha yangu magumu.
Pole sana.
Magumu sana.
Sawa, tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Asha Mbwana Sefu.
Okay. Ni sasa hivi una umri gani bibi yangu?
Natangia 70 mpaka leo, piga hesabu.
Umezaliwa mwaka 1970?
Eh.
Eh. 70 sasa mbona kama hautakiwi kuwa hivi?
Si ndo nakwambia ugumu wa maisha.
Au labda haujui umri wako.
Ndio hivyo ninavyokuambia ugumu wa maisha, sikuwa hivi mimi mwenzangu. Na mwili wangu kama wewe unavyojiona.
Ilikuwa yani wewe ulikuwa bonge kama mimi?
Yaani kama unavyojiona wewe hapa shingo langu mpaka lina nundu. Nimehamia hapa mimi na mwili wangu mzuri.
Ulihamia kwa mwaka gani?
2014 mwezi wa 9.
Ndio umehamia hapa.
Ndio nimekuja kununua hapa Homboza. Na macho yangu mawili na miguu yangu miwili.
Eh.
Mwenyewe nafanya biashara za mama ntilie.
Eh.
Nalima mwenyewe.
Ah.
Yaani nimezaliwa 70.
Umesema umezaliwa 70 na ngapi? Mwaka 70 kamili. Kwa sasa hivi una miaka 55.
Sasa niulize, sijafikia kuzeeka. Hata hospitali nilipoenda akaniambia mbona bibi hujafikia kuzeeka? Nikamwambia ugumu wa maisha mpaka uombeombe ndio upate kula. Lakini sijafikia kuzeeka mimi kusema labda niwe bibi, lakini wananiita bibi kutokana na maisha yangu yashakuwa duni.
Acha utani. Basi ndio hadi ngozi kabisa imekuwa ya kizee.
Ugumu tu kula kwenye shida mpaka mtu akufikirie.
Eh. Sana kana najiuliza huyu bibi gani amechangamka hivi kwenye kuongea.
Sijafikia bibi babu yangu bado kabisa, mwenyewe nadai nipo kwenye ula kabisa. Lakini nipo kwenye ula kabisa, sijafikia kuwa bibi mimi.
Upo kwenye? Eh.
Lakini maisha tu.
Okay. Asa pole sana. Pole sana. Haujafikia kuwa bibi ila ni maisha tu. Pole mama. Unajisikia vibaya sana watu wakiwa wanakuita bibi bibi, wakati huo unajiona kabisa kwamba hujafikia.
Sijafikia kuwa bibi, lakini nalikubali, nitafanyaje? Jinsi nilivyo na maisha yangu nakubali kuitwa bibi. Lakini wala sijafikia, na afya yangu nzuri, lakini maisha nimefeli.
So 2014 ulikuja hapo ukiwa peke yako.
Nikiwa peke yangu.
Na hii nyumba umejenga mwenyewe.
Hii nyumba nilijenga, niliachiwa kule ulisi na baba watoto wangu huyo. Kwa sababu wanangu mimi nilizaa wawili tu. Mmoja akili zake haipo sawa.
Yupo wapi?
Kaenda huko kwa mjomba wake juu huko mlimani, haipo sawa. Wa kike, wote wa kike wawili tu ndio walikuwepo. Huyo mmoja ndio alikuwa mamake huyo. Na huyo alobaki nimebaki naye tu, mradi mwanangu. Ndio akatuachia pale, tukauza, tukaja tubadilishe mazingira.
So huyu mtoto mama yake yupo.
Mamake huyo hayupo, amefariki.
So kwa hiyo sasa hivi umebakiza watoto wangapi?
Mmoja tu alobaki naye ndio mwenye matatizo ya akili, wa kike naye.
Mmoja. Ambaye ndio huyu mwenye matatizo ya akili. Na yeye ni wa kike. Ameenda kuishi kwa mjomba wake.
Anaenda huko kwa mjomba wake, anakaa akichoka anarudi, yupo yupo tu.
Na mamake na Asma alizaa mtoto huyu huyu.
Huyo alizaa. Basi ndo maana unakuta nimechoka kabisa, yani ngozi yangu yote imeharibika. Kutokana nini? Kula ujue lako kunachangia kama mtu ule. Kweli si kweli?
Ni kweli?
Unaweza kukaa siku mbili bila kula, damu itatembea kweli?
Haiwezekani.
Au mwenyewe ningekuwa na uwezo saizi dawa lishameza, Aka sina, yani niko kwa saizi mmoja nishaacha mti natembea. Hata nikikwambia hapa nina wiki sijameza hata kidonge. Amoxicillin tu zinanishinda kununua 1000. Tutaomba tunapewa 2000 ya kula. Mjukuu wangu mara aende shule, mara asiende shule, basi naenda hivyo hivyo.
Mwisho wa siku amekuwa mtaani tena, shule ndo basi.
Hamna, tunajitahidi hivyo hivyo, sitaki awe kae mtaani. Hivyo hivyo siku tunakubali tujiziki, nenda shule. Tukipata buku jelo anenda. Ukirudi kama ukikuta muhogo mtu akituletea tunachemsha, akija na ukuta. Siku zinaenda. Ndio hayo maisha yangu, yani magumu. Uniona.
Sasa hivi naona unashindwa kutembea. Shida yako kubwa ni nini?
Shida yangu mimi mguu tu.
Mguu upi?
Si wa kulia.
Unauma sehemu gani?
Yaani hapa kama nilikuwa kuna dude fulani kama nalijua wanasema tambazi, nilivimba ilipaja hata hilo lako dogo. Nilikaa ndani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita ndo natoka nje, ndo nikapelekwa hospitali wakalikamua, nikaandikiwa sindano, vidonge nikatumia, ndo kidogo natembea. Yaani hapa ukosefu wangu wa vidonge tu. Lakini sasa hivi nipo vizuri, ukosefu wa vidonge na kula. Kula kwangu naweza nikakaa tangia asubuhi ndo tumekula saa hizi na mdogo wangu. Asubuhi inatupita hatujui kula. Labda tumekula saa hizi pengine jioni inatupita. Basi maisha.
Na sio kila siku, ni siku moja moja.
Kama ulikuwepo, sasa tutapata wapi? Hamna hela. Tukipata bahati tukisema tukinunua mchele ndo tunakula mchana, jioni, kesho asubuhi tukiamka tunakaa tunanga. Sasa pale afya hata kama uliugua huwezi ukapata damu haitembei, au si? Kwa sababu unakaa hata asubuhi unachemsha hata kikombe cha chai au kama una uji wa ulezi unapika, hakuna. Mchana ukifika ule chakula ushibe, hakuna. Basi naishi. Mradi hatulipi kodi, Mungu ndo anayejua. Tutapokuja kutokea Mungu akinifyatua, basi tunapita kulima vibarua wenyewe.
Mungu akikufyatua unamaanisha nini?
Si mguu wangu nikipona, si tunapita kulima vibarua.
Na yani kufyatuka ndo kupona. Sawa, kwa hiyo ni mguu tu mmoja ambaye ndo unakusumbua.
Basi yani hapa tu wala sina maumivu, ni mguu tu, nalishe tu, kula tu, mimi naona ndo kuna nikosti sana.
Na yani manake ni lishe ndo inayokupa shida.
Sawa sawa babu yangu, yani lishe mimi ndo inanipa shida sana, ni sana.
Na jicho ulifanyaje?
Jicho hili sijafanya kitu, nimekaa
Angalia mbele.
jicho linaniuma, kaninunulieni dawa, wakaenda kanichukulia dawa ya maji ile ya matone, si unajua?
Naifahamu.
Ehe, nikaja nikaweka. Basi nilivyoweka ile dawa babu yangu, jicho likaanza kuwaka moto mpaka basi kufumbua siwezi, mimi napiga kelele tu ndani humo, napiga kelele tu ndani humo. Nikaondoka hospitali, nguvu kazi, kwenda pale nguvu kazi kuniangalia, we mama vipi? Nikamwambia ndio hivi mnavyoniona. Kwani inakuwaje? Nikamwambia ndio maana nimekuja hospitali. Umefanyaje? Nikamwambia nimenunua dawa, jicho lilikuwa linaniuma kama lina mchanga. Nikachukua dawa nikakamulia tu kuweka tone, ndio sija.
Au uliweka nyingi?
Hakuna bwana dawa zile.
Kidogo tu tone moja
Yaani tone tu lile unaweka. Basi tu Mungu akitaka akushushie maradhi babu yangu. Unaona unapopanga wewe na Mwenyezi Mungu.
anapanga.
Ehe.
So akakwambia hivyo kwamba imekuwaje, ukaelezea jinsi
Nikaelezea ilivyo, nikamwambia sina, sijaugua, ni kitendo cha kuweka ile dawa tu basi nimeharibu jicho. Haya, wakaniandikia pale sindano, unapokaa wapi? Nakaomboza. Je, ipo karibu na hospitali? Nikamwambia ndio. Utakuwa unaweza kwenda kuchoma sindano? Ndio. Wakanipa mimi midonge dawa. Nenda kajaribu hizi dawa, ukimaliza rudi tena. Sawa. Nikaja mimi nikawa naenda Umboza kuchoma sindano na dawa zina meza, nikamaliza, nikarudi tena. Vipi? Nikamwambia kama hivi mlivyoniona. Wakanipa dawa, akasema sisi huu ndo msaada wetu wa mwisho. Kama vipi, nenda wapi? Msasani, si yuko wanakochona macho.
CCBRT pale
Au kama ukikubali, je, kwanza tukuulize umekubali au utaenda kutoa? Nikamwambia mimi mwenzako huu kilema nikishakipokea ninachoomba maumivu tu.
yasiwepo.
Ewa, kama ulinijulia babu yako. Haya mama, nenda kaombe Mungu basi, kama umeshakubali kilema, labda nishakipokea nitafanyaje?
So wenyewe walikwambia kwamba ile jicho lako limeshaharibika.
Lishaharibika, hamna kitu yani. Basi nikarudi mimi nikatumia dawa zile. Haya, ukiumwa kanunue tu likiona, ukiona na maumivu nunua tu dawa fulani umeze. Basi nikaenda.
Wakati washalitoa ama?
Ile alijatolewa babu yangu, lilimizama wenyewe ili ndani humo.
Lipo.
Basi nikaendaenda we, likakaa vizuri, nafanya kazi zangu hivyo hivyo, naenda shamba mwenyewe.
Likawa linaona maana yake.
Alioni kabisa. Yaani limetulia maumivu.
Likatulia tu maumivu.
Naam. Nikaenda pale Omboza, jamani vipi? Wakanambia kwani bibi unataka ukapelesheni au umekubali kilema? Nikamwambia mimi nimekubali kilema. Ila maumivu tu, kwa sababu nikiwa nikiinama hivi kilikuwa kichwa kinaniuma. Wakanambia misuli au pressure. Hilo pressure ya jicho. Haya, nikawa sasa napunguza punguza vile vitu. Nikipata hela nanunua nunua vidonge, nimeendaenda ikawa yale maumivu kidogo yamepungua. Lakini ndo chozi likiamua linamwagika michozi tu. Basi nikatulia, si mwenyewe sishakubali na kilema changu. Nikawa nafanya kazi zangu, nalima mwenyewe. Tunaishi, tunachoma maandazi na mjukuu wangu anaondoka shule kama kawaida. 2025 tena. Ndogo ili ngolongonyo kama sia. Kila nikitembea naona mguu unaniuma. Mbona mimi mguu wangu unaniuma mzee, nakuaje siti hizi hapa hizi kwenye pachi pachi ya paja ile. Mbona unaniuma? Namwambia Asma. Mbona mimi mguu wewe bibi na ushaanza tayari. Unaacha kwenda shamba, usiende shamba kulima. Naambia tusipolima shoga yangu, tutakuwa wageni wa nani? Wewe tukilimaga tukika vyakula vyetu ndani, hatusumbuliwi na mtu, tunapika tu tunakula. Hasa leo kweli nilivyokuja kukaa chini ndio sijatoka tena. Ndugu hilo majirani wakija, jamani, ukiumwa na mbona usifiche ugonjwa. Nafunua na hilo tambazi bibi Asma, hilo tambazi uvumilie kweli kweli, hilo tambazi.
Kwa hilo tambazi limeshaisha.
Ndio sasa ndo nikahangaika nalo, si unaona hata mgonjwa ulivyo. Nikahangaika nalo mpaka likaja likapasuka. Limepasuka, nikaenda hospitali. Vipi bibi? Nikamwambia tambazi. Tangia lini? Tangia mwezi wa kwanza tarehe fulani. Kwa nini usije hospitali? Sina hela. Ungekuja tu bibi, si unajua wananitania. Ungekuja, ungetibiwa, ungepona, tungekupatia hata shamba hapa ulime basi. Sasa angalia, ungekufa bibi wewe, umekaa siku zote hizo ndani. Haya, wakanipanipa dawa pale, wakanituma chuma misindano, nikalala pale. Asubuhi nikatolewa, nikarudi. Ndio nimekula dawa zile. Mtu akipita, vipi bibi Asma? Aka kanunulie vidonge. Mwenye moyo anaenda ananunulia vidonge na kuja na meza hivyo hivyo mpaka sasa hivi unanikuta. Naona ungenikuta kitandani leo, ungenibeba kwenye gari lako, ungenipeleka hospitali. Ungenikuta ndo siku za hizo nyuma ungekuja, ungesema kwanza hata maongezi hata singeongea leo, ungesema bibi Asma atakufa sasa hivi. Lakini umenikuta hapa napika mwenyewe, natoka nje napika ugali, naenda mwenyewe aka.
Yaani mwili kutoka size kama mimi mpaka kuwa kama hivi.
Jiulize, yani
Ndani ya muda gani?
nakwambia ndo kitendo cha nilivyokuwa miezi mingapi?
Miezi mingapi?
Yaani nilipokuja kulosika nilipopata ugonjwa wa jicho.
Hilo jicho na uhakika mpaka sasa hivi lipo salama hapo ulipoliacha.
Amna jicho.
Yaani jicho halipo, maanake hichi kigoroli kimepasuka.
Amna jicho.
Inaonekana ile dawa ilikuwa ina madhara ile.
Sijui, sijajua, amna jicho, jicho lote limepotea.
Kwa sababu kabla ya kuweka hiyo kitu lilikuwa liko sawa.
Niko vizuri nakwambia.
Lakini baada ya kuweka tu ile dawa,
Ile kitone cha dawa nilipokuja kukiweka ndio mimi nimemaliza biashara ya jicho.
ulienda kutoa taarifa polisi. Wengine wanauzaga vitu leo expire na kuwa nani sumu.
Hiyo wala sijakwenda, sitaki uongo. Mimi nikajua Mungu tu malazi labda, sitaki uongo.
Kweli.
Sitaki uongo, sijachukulia hivyo. Mimi Muislamu, sijachukulia. Kashukuru Mungu. Yaani kwanza mimi nimshukuru Mungu. Najua Mwenyezi Mungu kabla hujafa hujaumbika, unaambiwa.
Sawa.
Kubali hilo.
Sawa. Na hapo usoni umefanyaje? Naona kama kuna mstari hapo.
Yaani ndio hilo jicho sasa ndo alama hii hapa. Hii ndo hapa ya maumivu ya jicho.
Hiyo alama ya nini? Maumivu ya jicho. Yaani hiyo alama na maumivu ya jicho vinahusiana nini? Mbona kama vile umeungua ungua hivi?
Kama nimeungua aka sijaungua.
Ulifanyaje yani mpaka ikatokea?
Yaani kile kitendo cha kuweka ile dawa ile ndo sasa likawa hapa, nikawa kama mtu nimegongwa na gari, yani nikawa nyama zile zinatoka.
Wewe uliweka dawa au uliweka makemikali wewe?
Bwana we Mungu ashalala, yale dawa kabisa ile nyeupe, kichupa chake cheupe.
Yani unayo hiyo chupa?
Ah, we tangia 2021 mpaka leo.
Kumbe ni zamani.
Ha, wewe ulijua leo?
Unajua ni swala la miezi kadhaa tu.
Muda mrefu kabisa.
Okay.
Karibu gani babu yangu? Mamangu aliniuguza kafa, babangu aliniuguza kafa, wameniacha. Basi nimebaki mtima.
Nasema pole sana. Ndo maisha. Tumeumbwa tuje duniani kuja kuumia.
Sawa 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 sawa, wala sikubishi. Uwezo ukaongea na Mungu, hujui alipokupangia wapi.
Sasa hivi umebakia na mjukuu wako ndo anayekufariji hapa.
Kama hivi tunakaa basi.
Na ndo amekuwa kama rafiki yako, amekuwa mtu wako wa karibu sana, si ndio eh? Mtazamaji, kama unavyomuona mama yetu, kiukweli anaumia, yani anaumia kwa maisha ambayo anaishi, anaumia sana. Imagine jicho lake limepasuka ndani kwa ndani kwa sababu ya dawa ambayo alikuwa ameweka kwenye jicho lake. Yani ile dawa ni kama ilienda ikamuunguza, ikapasua mboni ya jicho, alafu pia ikamwacha na alama hapa katikati ambaye ni kama vile mtu alifanyiwa operation au alipasuliwa na kitu au alipigwa hata na radi wherever yani. Kwa hiyo imemwacha na alama katikati, lakini pia jicho lake lote limepasuka. Alikuwa mzima wa afya kabisa, lakini jicho limemdhoofisha, mwili wake huu umeshuka. Imagine alikuwa na mwili kama wa kwangu, lakini ndani ya muda huu wa kupambania jicho lake umemfanya amedhoofika mpaka amekuwa hivi. Lakini pia
Naumia tu.
naumia.
Maisha yangu yamekuwa magumu, napata tabu. Basi tu.
Maisha yamekuwa magumu, unapata tabu.
Kwenye kula tu ndo nateseka yani.
Tatizo ni chakula.
Hata dawa inanishinda kununua vidonge. Ukiamka asubuhi hujui utakula nini.
Kwa wewe, kwa nafasi yako, unadhani bima ya afya imekaaje kwako? Bima ya afya si ni nzuri sana ili uwe unapata huduma bila shida yoyote?
Sijui.
Wewe unatakiwa na bima ya afya. Ukiwa tu na bima ya afya kila kitu kinakuwa sawa. Yaani maana yake ukiumwa tu una uhakika unaenda hospitalini na unatibiwa. Gharama inakuwa ni nauli tu kutoka nyumbani kwenda hospitalini. Jifunike kabisa hadi kifuani eh. Unaona bana. Kwa hiyo mtazamaji, kama ambavyo nimewambia, huyu mama anateseka kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, lakini kinachomtesa zaidi ni umaskini, kwa sababu kwa sasa hana maumivu yoyote kwenye mwili wake, lakini anatembelea fimbo kutokana na mguu wake kupata tatizo la tambazi. Tambazi ni neno ambalo nilikuwa nalisikia, ni kama ugonjwa unaotembea kwenye sehemu fulani hivi, ambaye kiuhalisia, kitaalamu, kisayansi sijui unaitwaje, lakini tambazi ni ugonjwa ambalo ni libaya sana kwa mikoani na nje hapa ya Dar es Salaam, ndo mara nyingi sana utasikia akitumia hizi lugha tambazi na vitu vinginevyo. So wanahitaji msaada, wanahitaji msaada. Tunakwenda kujua kuhusiana na huyu binti ambaye yuko hapa, kwa sababu huyu mama anachokifanya saizi kutokana na hali yake aliyokuwa naye, binti inabidi asiende shule ili aweze kutoka aende akaongea na sehemu moja mbili tatu kwa watu baadhi wanaomjua na wasiomjua huko barabarani, ili aweze kupewa chochote kitu. Akipewa 1000, 2000, shingapi, anakuja nayo hapa nyumbani, alafu ndo anapata kula. Ndo jinsi ambavyo inakuwa hivyo. Hebu elezea hatua za huyu mtoto toka umemchukua mpaka sasa hivi kwa ujumla, unaishi naye vipi?
Naishi naye mwenyewe, nilikuwa naishi naye wakati nilikuwa na macho yangu na miguu yangu, tegemezi zangu kubwa kama hivi, nishavuna nishamaliza, tunakaa nyumbani tunauza chakula chetu kingine, tunafanya biashara. Nilikuwa naenda feri, nachukua samaki, nachoma maandazi, sambusa mwenyewe. Tulikuwa tunaishi vizuri, hatulikuwa hatuna haja ya msaada mtu yoyote. Lakini kilichokuja kunifilisha mimi babu ni jicho.
Yeah, kweli ushasema.
Tangia nimekuja kuugua jicho sina ninachokifanya. Maisha yangu magumu, magumu. Magumu sana, magumu. Magumu sana, magumu. Yaani lakini nilikuwa vizuri tu mwenyewe, lakini nimevumilia.
So huyu mtoto wago anamtuma aende kutafuta chochote kitu.
Huyu mtoto tunaenda tu kuomba kwa majirani.
Naenda mpaka kule barabarani.
Akatwa hapa hapa karibu karibu tu, mtu akipita mwenyewe sinatoka nje hapo nakaa, bwana vipi bibi Asma, imenjaa inaniuma. Haya buku ila kutosha, itatutosha hilo tuachie. Haya mtu akipita, vipi muhogo nikuletee, niletee. Basi siku zinaenda babu. Siku zinaenda, lakini mimi baadaye jicho ndo nimelostika sana.
Huu mguu wala sitaki kuchoma mguu. Mbona juzi tu lotambazi hapa na uhakika kutembea, lakini sasa yani kosi kula kwangu hadi na uwezo ukapata nguvu bila kula, kwa sababu nimetoka kuumwa. Ningekuwa nakula saizi mwenyewe afya yangu kidogo ingekuwa mzuri, nisirudishe mwili wangu, lakini ningekuwa na afya mzuri mguu wangu. Santemu nakala njaa, ukiinuka miguu inatetemeka, si njaa eh?
Kweli kabisa.
Utaweza santemu, siwezi kutembea, nakaa tu.
Kweli.
Vipi bibi, naambia miguu inatetemeka nikisimama mpaka nile ndo kidogo afadhali, kutoka akijaingia chakula mwilini, kula kwenyewe kwa wasiwasi. Basi tunaishi mradi hatulipi kodi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo kwenye banda letu basi. Maisha yetu ndo haya tulikotokea. Nilikotokea mimi hapa tulikuwa tunaishi vizuri na mjukuu wangu. Hatupiti kuomba omba kama sasa hivi mpaka mtu apite naomba 500. Naingia ndani kwanza nalia sana. Nalia.
So sasa hivi kinachohitajika sana sana ni vyakula. Hebu nitajie vitu ambavyo navihitaji kwa sababu ambavyo ni muhimu.
Kwa sababu mimi sasa hivi vitu vya muhimu nipate vyakula ndani kwangu, nipate dawa tu.
Dawa gani sasa?
Na kule nimeandikiwa moxilini na zile nini zile na vinaso vile vingine ya mkosi sijui. Ndo nilikuwa nimepewa kule hospitali, ndo nikawa nimeng'ang'anizwa, ndo natumia sana ili kidonda ndani kinyauke. Nakula niwe nakula, sina chakula. Yaani hivyo ndo vinanikosa.
So manake okay, hapa manake matibabu pamoja na chakula.
Basi na msaada tu mjukuu wangu, hela ya kwenda shule. Basi sina mimi vitu vingi babu. Hiyo ni hivyo tu, nikipata mimi babu nitakushukuru, vyakula na dawa na hela ya kwenda shule. Kama utatununulia kuanzia sabuni, mafuta, unga, ukinitafutia uji ule wa ulezi asubuhi mwenyewe nikiamka nakoroga kwanza, si ndio? Kama sukari, kama nini, hata kama una hela kununulia ile maziwa, ninunulie hata sukari na ule unga. Asubuhi napika uji wangu, nikimeza dawa zile kidogo nakuwa na nini? Na nguvu. Lakini sasa hivi nikiamka asubuhi sijui ninachokula, mchana hatujui kama tutakula na shoga yangu, basi ndo siku zinaenda hivyo hivyo.
Sawa, mimi nitajitahidi niweze kuleta hivyo vitu baada ya leo hii. Mtazamaji, mmemsikiliza mama yangu hapa, anaumwa njaa, kwa sababu huo ndo ugonjwa wa kwanza mkubwa.
Sawa sawa baba. Ndio ugonjwa wa njaa. Ugonjwa sina njaa, inanishanisha njaa.
Njaa ndio inayomtesa mama yetu. Kwa hiyo anahitaji chakula, chakula kinahitajika cha kutosha kwa mama yetu hapa, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, anahitaji kupata huduma ya matibabu kwa sababu ya hili tatizo lake na maradhi yake yanayomsumbua hapa na pale, haya hususan hiyo tambazi, si ndio?
Basi hivyo kidonda basi.
Basi anahitaji aweze kupata dawa. So kitu kizuri ambacho nakiona hapa, huyu mama tumtafutie bima ya afya, bima ya afya ambayo itamsaidia kutibiwa kipindi chote, yani mwaka tu mwaka, mwaka mzima anaweza kawa anatibiwa bila kutoa shilingi 100 hospitalini. Kwa hiyo tumtafutie bima ya afya, lakini pia vyakula. Sasa nataka tufanye kama tulivyofanya kwa baba mwanabibi, si ndio? Nilivyompelekea vyakula vingi, naomba tufanye na kwa huyu mama. Nataka mtu yoyote ambaye yuko tayari kuweza kutoa pesa ili tuweze kumpelekea huyu mama au tumletee huyu mama vyakula na kila kitu kinachohitajika. Naomba nicheki sasa hivi hapa, nicheki kwenye namba ya simu ambayo nimeweka hapo katikati, alafu niambie kwamba bwana, hii ni kwa ajili ya mama huyu hapa, alafu mi haraka sana nitakuja huku na nitaleta mrejesho na tutahakikisha napata vitu vyote vya msingi ambavyo navihitaji. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunatamani atokee mdhamini aweze kumchukua huyu binti aende shule, yani mdhamini ambaye atampeleka huyu mtoto shule, au ulikuwa unataka ukae naye nyumbani?
Shule aende, kwa nini nimpotezee masomo yake?
Okay.
Sipendi, najua baadaye atanisaidia bibi yangu, ndio maana mwenyewe napigana, naomba msaada bibi yangu aende shule. Mimi mbona nitakaa tu vizuri, nikipata vyakula mimi babu ukija utanishangaa mguu wangu nashindwa kula sili, ndio maana sina nguvu. Nipo vizuri tu kimwili, lakini kinanirusisha kula ukweli. Sili kula kwetu kwa kubahatisha yani. Ukipata mchana usiku unalala, asubuhi ukiamka haujui kama nitakula hata nini, hakuna.
Sawa. Sasa kwa hiyo mtazamaji, narudi kwenu, nasema kwamba atokee mdhamini yoyote ambaye atakuwa yuko tayari kuweza Kumlipia mtoto huyu aende akasome shule.
Yani
Ana miaka 13, mwaka huu ndo atakuwa amalize darasa la 7, si ndio eh? Ehe, mwaka huu ndo atakuwa amalize darasa la 7. Kwa hiyo tunaomba mtu yoyote, mdhamini yoyote, shule yoyote hapa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam ambayo itakuwa iko tayari kumchukua huyu binti na aweze kusoma pale, si ndio? At least hata kuanzia form 1 na kuendelea huko aweze kumsupport form 1 na kuendelea hadi elimu yake hiyo ya kumaliza hadi form 4 na kuendelea. Amsapoti, akae hostel, akae mabwenini huko huko shuleni, aweze kusoma, atoke kwenye hizi stress za maswala ya maisha kwa ujumla ya huku nyumbani, ili tubaki na bibi yake. Huyu bibi ndo tupambane kuhakikisha mahitaji yake yote ya msingi anapata. Basi baada ya hapo tukishamtengenezea mazingira yake yote vizuri, basi tutakuwa tumewashukuru kwa namna kubwa sana. Naomba tuungane kwa pamoja, ni chekini sasa hivi hapa kupitia namba ambayo nimeweka hapo katikati. Baada ya hapo, chochote mnachotaka kumpatia huyu mama basi kiwasilisheni hapo, then mimi nitakuja kwa ajili ya kuja kuwapambania na kuhakikisha vyote vinafika na kila kitu kinatangazwa hapa. Ukiwa una mchele unataka utoe kilo 30, kilo 50, tupe ndugu zangu. Ukiwa una sukari unataka kutoa kilo 10, 25, tupe. Ukiwa una sabuni za kutosha tupatie. Ukiwa una mafuta ya kupikia tupatie ndugu zangu. Ukiwa una vitu vyote vinavyohusiana na mahitaji ya hii familia tupatie. Nguo pia, bibi yetu hana hata kanga kanga, unaona kama hizi ni zimeshapauka za muda mrefu, zimechoka, lakini ndo anazotumia. Unaona kama hapa hii nguo aliyovaa, unaona kama mbona kama bibi anajiachia na nini, hana nguo za kutosha, nguo za kueleweka. Umeshanielewa, alishaingia ndani kwake, nimeangalia mazingira yake, hana kitu. Kwa hiyo tuwasaidie kwa pamoja waweze kupata mahitaji ya msingi na Mwenyezi Mungu atawabariki zaidi. Ninakwenda kuzungumza na Asma anisimulie kila kitu. Tumsikilize jinsi ambavyo anapambana kumhudumia bibi yake, kwa sababu Asma hapa ndo anapika, hapa yeye ndo ataenda kuchota maji, yeye ndo atakayemwekea bibi yake kule bafuni, kutokana na bibi hawezi kufanya chochote, yeye ndo atakayempambania aoge na masuala yote. Ushanielewa? Yeye ndo anahakikisha kila kitu kinachohusiana na hii familia anakimaliza, kwa sababu ndo binti aliyokuwepo hapa na huyu ndo kama mama yake, kwa sababu mama yake hayupo, baba yake hayupo. Tutakwenda kuzungumza na Asma kwa kina zaidi. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, wachangie chochote ulichokuwa nacho katikati hapo, tukiwakilisha hapa na maisha mengine yaendelee, na hatua kwa hatua zote tutaziweka hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.